Naye kulia kwangu Bi Halima, kushoto kwangu Bi Rukia. Nitazungumza nao. Nimeona walikuwa wanamwambia tu Ahmed, sisi muda mrefu tangu Simba inaitwa Sunderland. Bi Halima hapa nimsikia, lakini Bi Rukia pia ameweza kuzungumza yake. Bi Halima, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wema?
Kwema.
Wanakuambia utoe sauti za ujana wako, wanasema ulikuwa hatari kweli kweli.
Sasa nilikuwa mzee sasa hivi. Sasa mzee hata sauti yenyewe haitoki.
Bado uzuri upo mashallah.
Ah, wapi?
Wali tunaona tumekuona pale uwanjani sasa. Bi Halima bwana. Enzi za ujana wake alikuwa anang'ara kama Simba anavyong'ara sasa hivi.
Ah, tumefaidi. Tunashukuru.
Hebu niambie Bi Halima, nini kilikuvutia kwa enzi hizo ukasema hapana nishabikie Simba kwa kipindi hicho ilikuwa inaitwa Sunderland?
Mimi hata baba yangu marehemu alikuwa mshabiki wa Sunderland. Naye kidogo alikuwa na vijelele kama vile vijijini kule, timu zile alikuwa anazisaidia. Kama vile nataka kusafiri hivi anazipeleka anarudisha nini baba yangu.
Alikuwa dereva?
Alikuwa mfanya biashara baba yangu, lakini alikuwa Mhindi, alikuwa dereva. Ile pia mfanya biashara. Alafu sisi tulizaliwa sita. Baba mmoja mama mmoja. Wanaume watatu, wanawake watatu.
Na wewe wangapi?
Mimi watatu katika kuzaliwa. Lakini hakuna alikwenda Yanga hata huyu.
Wote mlikuwa Simba.
Sote. Ndugu yangu wa mwisho Gulamu alikuwa anacheza mpira. Ilikuwa anacheza Red Star. Red Star ndio Simba. Imefunguliwa tu Red Star ile ndio wachezaji wa kwanza. Ndio mimi Gulamu. Hakuna alikwenda Yanga hata huyu mmoja. Sote Simba. Na tumezeeka hivyo na mpaka watoto wetu wanaturithi.
Na tangu umeanza kuifuatilia Simba, unakumbuka ulikuwa una umri gani? Unakumbuka ulikuwa una umri gani?
Nilikuwa na umri mkubwa kidogo kwa sababu nimeshazaa watoto watatu. Ndio najitokeza kabisa.
Tukiacha familia, nini kingine kilikuvutia kwa Simba ukasema hapana, acha nishabikie Simba?
Na kila nikiangalia hivi zile Simba na rangi rangi zake zile kwa hata nikavutiwa.
Unakumbuka wachezaji wa kipindi hicho ambao walikuwa wanafanya vizuri? Nani?
Sio kama vile Hamisi Kilomoni, Hamisi Fikirini babake Mkwabi huyu, kina Jileso.
Na vijana sasa hivi ukiwaangalia?
Sasa hivi akili inaingia natoka sisi. Kwanza wachezaji wenyewe kama sasa hivi hawafiki klabu, tunajuaje sisi? Tunaona uwanjani tu vile pale. Lakini zamani ilikuwa wachezaji wanatokea pale klabu wanakwenda uwanjani. Wakitoka uwanjani wanafika pale klabu, wanakoga, wanabadilisha nguo, wanaondoka majumbani kwao. Lakini sasa hivi hatuwaoni wachezaji.
Lakini kuna baadhi unawasikia, unaona. Hata kwenye television.
Kwenda kule nawaona na namba zinaziona, majina ndio zingine yanachanganya. Lakini wapo wazuri.
Kama nani ambaye unaweza kumkumbuka hapa? Ambao unaweza kumkumbuka mchezaji wa Simba sasa hivi?
Kama mnamuita nani? Chama.
Chama.
Si ndo Chama ndo nani? Mi namba kwa maana kama vile akicheza vile mpira na mwenyewe kama vile anacheza mpira.
Unaona kabisa, unaona na huyu anajua.
Mzungu tumemponda ponda, lakini sasa hivi kidogo namuona anajitahidi kidogo, au sio jamani?
Vijana anajitahidi eh?
Michezo ya juzi sio kama zile za mwanzo zile.
Kwa hiyo unamtabiria makubwa ndani ya kikosi cha Simba.
Namwambia dua aendelee vizuri.
Kwa hiki ambacho amekifanya Ahmed Ally leo kuja kuwatembelea, lakini pia kuna ahadi aliiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo ameweza kutimiza kama alivyozungumza, imebaki tu kanga na kuja kuwachukua katika mchezo wa ligi ya mabingwa raundi ya kwanza. Itakuwa mkondo wa pili pale kwa Mkapa, atakuja kuwachukua na kuwarejesha pia. Umejisikiaje Bi Halima?
Nasikia furaha sana, tena namshukuru sana. Namuona ana roho ya kibinadamu, au sio jamani? Ya kiungwana, ya kuthamini watu, au sio? Tena tunamwombea Mungu amzidishie roho kama hii, amzidishie kupenda watu na kuthamini watu. Amin.
Lakini kwenye klabu yako pia ya Simba unaiombea nini?
Naomba endelee vizuri tu. Mimi sina hata kama kiongozi mimi simpendi, sitaki Simba ifanye vibaya hata siku moja. Siombei Simba ifanye vibaya kwa vitendo wala kwa mdomo wangu. Nataka Simba iendelee vizuri. Yule atakaa kwa muda ataondoka. Au sio?
Na katika ligi ya mabingwa unaona kabisa unatamani mfikie wapi Simba?
Ifikie mwisho.
Finali na kombe kabisa.
Mungu atujalie tufike finali.
Inshallah.
Tuchukue.
Asante Bi Halima.
Asante.
Bi Rukia, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, sijui wewe.
Salama, umependeza mashallah, tabasamu.
Pendeza wewe.
Sawa Bi Rukia, natamani pia kujua kama vile ambavyo nimemuuliza Bi Halima hapa kutoka kwako, ambapo ulianza kuishabikia Simba na nini ambacho kilikuvutia ukasema hapana, wacha niwe shabiki wa Simba.
Kwanza Simba mimi nimekulia Livingstone na nimesoma Kichwele. Kwa hiyo Kongo na Livingstone ni karibu mno. Alafu ni dada yangu ambaye amenilea mimi alikuwa Sunderland mzuri sana. Bado tuko Mchikichi na Kongo. Wakati huo sisi bado, lakini tulikuwa tunaenda tunaangalia mpira, dada yangu anachukua, tunaenda Karume, tunarudi. Kadri siku zinavyokwenda na mimi kadri ndio yale mapenzi yanavyoniingia. Matokeo yake nimekuwa nikawa na akili timamu, nikaona Mafia na Mchikichi, Mafia, Mchikichi ni karibu. Kwa hivyo nikaamua niipende tu Sunderland mpaka ikaja kubadilishwa jina ikawa Simba.
Kwenye kadi zako zile niliona ulikuwa unasema hii nilikuwa sijui nani sehemu fulani, kuna vyeo vyeo ulikuwa unavitaja pale, labda utukumbushe.
Mimi nilikuwa baada ya kujisajili Simba nikawa mjumbe wa Kinondoni kabla sijahamia Mtoni. Na kuhamia Mtoni nimekuwa tena mjumbe wa Mtongani, tawi la Mtongani. Kwa hivyo mimi naipenda sana Simba. Unavyoona ajali hii nimeipata Simba.
Ah, huu mguu mmoja kama una shida umepata Simba, ilikuwaje?
Nilikuwa natoka mpirani, basi nililopanda kufika kituoni hapo juu ilikuwa Simba na Al Hilal.
Mwaka gani?
Sio na Costi, sio na Costi.
Ilikuwa mwaka gani?
11.
2011.
Sio Simba na Costi, sio na Costi. Simba na timu ya nje ilikuwa ya Waarabu, ilikuwa Al Hilal, nayo nani yake kile cheti cha kunani. Na siku nilikuwa niko getini tangu asubuhi. Nilikuwa nachana ticket.
Ikawaje?
Nilivyokuwa narudi kutoka mpirani nilipanda basi daladala. Ashan. Naona?
Ilikuwa mtuwekeni sawa kwenye hilo. Ilikuwa ni
Alshani.
Sogea kwa hapa kaka, tukumbushe vizuri. Ehe, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Musa Shabani Pazi.
Ah, tukumbushe kwenye hiyo mechi ambayo Bi Rukia hapa alipata ajali.
Ilikuwa Simba na Alshandi ambayo hapa tulishinda goli 3. Nakumbuka Mavisango alikosa penati hiyo mechi. Mechi ya pili kwetu tulitolewa kwa penati. Nakumbuka kwa sababu niliongozana naye hapa kwenda kule. Maana nikumbuka vizuri siwezi kusahau wala sio mechi nyingine zaidi ya hiyo Simba na Alshandi. Haya.
Haya, shukrani.
Haya.
Bi Rukia, tuendelee sasa. Tushajua hapo ni mechi gani na ilikuwa na timu gani. He, ilikuwaje?
Nilikuwa nimekaa, nilikuwa siku niko getini. Nilivyomaliza kutoka baada ya mechi tukawa tunarudi. Madaladala sasa akawa anasimama pale uwanjani. Baada ya kusimama nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Bosco. Bosco. Moscow. Akanambia Darukia twende kwenye basi hili, ilikuwa halina watu. Basi tukapanda tukaja mpaka kufika Mtongani. Mtongani kwanza nitaka niteremke kule. Kabla kule nikasema ngoja niteremke Mtongani. Kufika Mtongani gari likageuza. Sasa kabla watu wanaanza kushuka, mimi nikiwa mtu wa tano, dereva akafanya jip, nimeshaingiza mguu. Basi nikaanguka, miguu yote ikaingia chini. Watu ndio hapo mguu mmoja ushaundwa. Ina maana huu mguu ni wa kiatu, sio mguu wangu wa kawaida. Basi wakarudisha, wakanichukua, wakanipeleka Temeke, Temeke nikapelekwa Muhimbili. Wakati huo kiongozi akiwa nani? Dalali. Hassan Dalali. Basi ndio mpaka sasa nimekuwa kilema, lakini bado nipo Simba
Na unaipenda Simba? Pole sana na hongera kwa uzalendo.
sana mpaka asante. Naipenda sana Simba.
Kwa kipindi hicho ulichosema kwamba umeingia sasa kwa Simba kuifuatilia, wachezaji gani ambao ulikuwa unapenda sana kuwafuatilia na walikuwa wanakuvutia kwa uchezaji wao?
Enzi hizo Arthur Mwambeta, Baraza na nani mwingine yule kwa na kama Nzese kwa nani yule mwenye basi hao.
Mohamed Kajole.
Na kipa akiwa Hassan Mlapakolo. Mambo sasa pia nilikuwa namkubali. Atibu Mutiso pia nilikuwa namkubali.
Na ukiangalia sasa hivi Simba mwenendo wake,
Mwenendo wake si mbaya kwa sababu kila wakati kitu kinabadilika. Kwa hivyo tunakubali matokeo, isipokuwa kufungwa. Napofungwa Nasikia uchungu sana. Hasa nikifungwa na Yanga.
Kwa nini ukifungwa na Yanga unajisikia uchungu sana?
Yule si mtoto wa mjini kama mimi. Ndio hivyo. Nasikia uchungu sana.
Na wachezaji ambao sasa hivi wanacheza ambao wanakuvutia sana.
Wanacheza, nashukuru wanacheza vizuri, lakini ndio kama hivyo na majina mengine siwajui. Fili lakini nimemuona Chama Mzungu.
Dejan wanasema hicho anaupiga mwingi.
Ataupiga zaidi. Unaona juzi kacheza vizuri.
Na unamtabiria makubwa.
Sana. Naomba Mungu amweke tu ili tufurahi.
Inshallah. Na ligi ya mabingwa mnatamani mfikie wapi sasa?
Ligi ya mabingwa mimi nataka nibebe ndoo kwa uwezo wa Allah. Nibebe ndoo.
Sawa Bi Rukia, kwa hiki ambacho amekifanya Ahmed Ally leo, maneja wenu habari na mawasiliano, kuja hapa kuwaona, lakini akawaletea pia na zawadi. Wewe umezipokeaje hizi zawadi, lakini pia nini unamwambia?
Mimi namwombea Mungu ampe umri mrefu, amuondolee mabaya, na kila mbaya basi Allah atamuona. Hatujawahi kutokea, hatujawahi kupata, labda wakati uliopita, lakini mpaka hivi sasa hatujawahi kupata kiongozi kama huyu. Wasemaji wengi tu wamepita, lakini hawakuwa na moyo. Mengine sitazungumza. Nimepata ajali, viongozi wangu niliwaona sikuwategemea, lakini wale niliwategemea sikuwaona, na mpaka sasa nimewasahau. Lakini kwa uwezo Allah tunamshukuru kijana, Allah ampe moyo mwema, atamuongoza vizuri na Allah atamuondolea mazito. Tunamshukuru sana. Pia tunapeleka salamu zetu kwa Bwana Ahmedi, umfikishie huyu jamaa aliyetuletea kibunda. Allah amzidishie. Leo tutakula samaki wanene.
Samaki wewe.
Mimi napenda samaki.
Chukuchuku wa kuunga.
Atakavyokuwa vile vile, lakini samaki.
Sawa Bi Rukia. Kwa mtaendelea kwenda uwanjani kama kawaida.
Nashukuru. Kama kawaida mpaka udongo.
Mimi tutashindwa. Mechi za usiku mimi nashindwa. Mara moja moja tunakwenda. Nipata mtu akufuatana naye. Lakini peke yangu siendi. Lakini kama za jioni, hamna ndo wasiwasi.
Mara nyingi simalizi half time, na kama anavyosema nikipata mtu wa kurudi naye mwisho, lakini half time ndio natoka pale.
Lakini mpaka mkoani tunaenda Bi Rukia?
Tumeenda sana mikoani, tumeenda sana. Mikoani.
Mechi ya mwisho mkoani kwenda ipi?
Ndio nimesahau.
Mimi mpaka kesho naenda. Uliza tawi langu.
Unaenda mikoani.
Ulize.
Bi Rukia, lakini utofauti wa zamani, ukiangalia ligi zamani na ukiangalia sasa hivi namna mambo yanakwenda, utofauti mkubwa uko wapi?
Maendeleo, tofauti wetu mkubwa maendeleo, kwa sababu tunatanuka madigrii, sijui mnasema nini hayo. Ndio sasa, kwa hivyo lazima tubadilike na tumebadilika.
Sawa, kama mna neno lolote, Bi Halima una neno lolote?
Mimi sina. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Na Mungu amjalie. Mohamed Mungu amjalie, ampe roho ya imani, amzidishie kututhamini watu. Ametuthamini bibi zake, tunashukuru sana.
Na wewe Bi Rukia?
Yeye naona karudi kule zamani kwa kina mzee Kisimba. Ana ule moyo wa kujua huyu ni nani
Ahmed huyo.
au hawa ni nani, akijua kwamba hawa ni wenzangu. Kwa hivyo ndio maana tunampa hongera na Mungu amjalie. Wako wengi walopita.
Kabla sijasahau Bi Rukia, wakati Ahmed anakupa hii jezi alikwambia basi sasa utaiacha ya muda mrefu uvae, ukamwambia hii siachi, inaonyesha una historia nayo sana. Kwa nini uiache?
Sinaipenda, unaionaje imeandikwaje?
Naona Simba Sports Club.
Sasa unaangalia huku
Naona pia Simba hii.
haina nembo zaidi.
Hii bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 1993. 91 mpaka 93 eh? Kweli huwezi kuiacha na unatunza. Hii ya mwaka gani Bi Rukia?
Hata na sinaikusahau. Eti ilikuwa mwaka gani wewe? 2012.
Bado inaonekana mpya. Vijana sasa hivi mnakwama wapi? Eh?
Ndio alitoa Rage, Ismail Rage.
Sasa unaona t-shirt ya Bi Rukia, jezi yake bado mpya kabisa 2012. Ukiangalia hii ya mwaka gani Bi Halima unasema?
Iko na tatu.
Ya mwaka 93. Mwaka 1991 hii naona mpaka 93 bado zinavalika.
Hii ya fainali ya kafu hiyo.
Eh?
Fainali ya kafu hiyo.
Bwana.
Taifa.
Mlichukua ubingwa
Wa Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati.
Sunderland kipindi hicho au ndo ilikuwa tayari Simba?
Simba. Simba.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Bi Halima na Bi Rukia wana kumbukumbu na ni watunzaji wazuri sana. Sasa tunaanza kuangaliana mimi na wewe mpaka sasa hivi. Jezi yako au hizi nguo zetu tu ambazo tumenunua pengine miezi kadhaa iliyopita, tuziangalie hali yake iko vipi sasa hivi. Mimi nikushukuru kwa muda wako kwa kutufuatilia Mpenja TV. Naitwa Jeni Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Tukutane kwa Mkapa, eh? Tutakutana kwa Mkapa, Bi Halima.
Tukiwa hai tutakutana.
Inshallah, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu.
Tukiwa hai na uzima tutakutana.
Inshallah.
Sisi tunaweza kukusahau lakini wewe huwezi kutusahau sisi.
Kweli kabisa. Nyinyi mnaweza mkanisahau lakini mimi siwasahau. Nikiona Bi Halima yule, Bi Rukia yule.
Usiogope.
Nisiogope.
Usiogope kabisa.
Sawa. Mbona sasa na mimi jamani hamjaniombea hata dua hata kidogo? Bi Rukia na Bi Halima, mbona hivyo jamani na mimi?
Basi wakia tujui labda kwa upande wa pili.
Jamani, mimi mwandishi wa habari.
Hii kazi ndio
Mwandishi wa habari tu.
penzi yako naweza kuwa upande wa pili.
Mimi napenda mpira mzuri.
Sasa tunakupa hongera.
Asante.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!